Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS imekamilisha maandalizi ya nyaraka za zabuni kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Tarakea Holili yenye urefu wa kilomita 52.8, sehemu ya kilomita 10 kuanzia kijiji cha Munga hadi kijiji cha Kiwanda. Kwa sehemu iliyobaki, serikali itaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuendelea na ujenzi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na changamoto aliyoieleza ya kona nyingi na miinuko, ndiyo maana serikali imekuja na mpango wa kujenga barabara ya kutoka Holili hadi Tarakea ambayo wao wamezoea kuitwa Lower Road, na tumeshakamilisha usanifu kwa barabara yote na tayari tumetangaza kuanza kuijenga kwa kiwango cha lami na tutaanza na kilomita 10. Na lini zabuni zitatangazwa, Mheshimiwa Naibu Spika? Kwa sababu bajeti tumeshapitishiwa, barabara hii tunategemea mwaka unaokuja wa fedha mapema kabisa zitangazwe ili ianze kujengwa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara aliyotaja tayari tumeshafanya usanifu na kwa sasa serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuijenga hiyo barabara muhimu sana. Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba barabara zote ambazo tumeshaanza tunaendelea kuzijenga na hatuachi, ikiwa ni pamoja na barabara yake ya Kilosa kwenda Mikumi tulishaanza, na tumhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutahakikisha kwamba tunaikamilisha. Na kizuri Mheshimiwa Naibu Spika ni kwamba hiyo barabara kwa umuhimu wake ilikuwa ni regional road, sasa inapandishwa kuwa trunk, kwa maana barabara kuu. Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge wa Kibiti kama ifuatavyo. Nikianza na swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba niko tayari na tutapanga twende katika wilaya yake ama jimbo lake tuweze kuwaeleza wananchi hawa mpango wa serikali kujenga hiyo barabara. Na swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge anafahamu kwamba hii barabara ni kweli tu iko kwenye ilani na mwaka ujao tunategemea kuifanyia upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, na anafahamu pia kwamba hii barabara ndiyo barabara ambayo inatumika kwa sasa na wenzetu wa TANESCO kupitia mradi wa Nyerere kupitisha vifaa vyote, na ndio wanaoifanyia maintenance. Tuna uhakika baada ya hapa hiyo azima ya serikali ya kuijenga kwa kiwango cha lami, kwa maana tunaanza usanifu, tutaikamilisha na kuijenga ili pia wananchi waweze kufika kwa urahisi katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni barabara ambayo ni barabara kuu na ipo kwenye ilani na ni barabara kuu. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kutafuta fedha kuijenga hiyo barabara kwa kiwango cha lami, na mpango hasa wa serikali ni hasa kuhakikisha kwamba tunafika eneo la Mang'ola ambako kuna kilimo kikubwa sana cha vitunguu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.